Mwendatezi na Omo marejeo ngamani. Hivi si ndo haka kamstari aliwahi kutumia King kwenye moja kati ya ngoma zake? Asa mimi sitaki kujua yapi marejeo na wapi ndo huko ngamani. Mimi bado naitafakari safari ya matumaini aliyoanzisha Bishosti aliyewahi kupasua vichwa vya wafalme wawili kwa wakati mmoja, yani huku mfalme wa muziki wa Bongo Flava na kule yule king of the best melodies, na kujikuta wote wanagharamia. Yani baada ya kupay bills kimaigizo kwenye ngoma, mnyama mkali kwenye maisha halisi akapita naye kiukweli ukweli. Sasa dua ya bongo haikuacha salama, yani wabongo bana wasione watu wanapendana, kutwa kucha utasikia mtaachana tu, yana muda basi. Muda ukawa mfupi sana, baada tu ya kutoa chata yetu brother kamwaga, yani ile dua ya mtaachana ikawapitia kama upepo. Bidada kafunga virago kaamua kusepa kwao, kwani mbali basi mwewe mmoja tu. Naseeb Junior yuko wapi? Akafungwa pembeni na bidada kuwaacha wambea na mafumbo ya kizungu, na hapo ndipo wambea wakabaki gizani, ila nao ameanza kutoa ya moyoni na kuonesha majibu halisi ya kuwa maji yaishamwagika jangwani and there is no option. Najua mmetuchoka, ila maisha yao ndo ajira zetu, so panic, maana wakati una panic kuna upande wa pili wa sauti ya Aristote wenzako wana enjoy. Ebane, this is E Trending. Mimi naitwa Kide the best, KIDE the best, tayari kukusogezea matukio yote ambayo huwa na trend na kumake headlines ndani na nje ya Bongo Tanzania. And big story inaendelea ni kumuhusisha baby mama wa Diamond Platnumz anayefahamika kama TANASHA DONNA. Kama unafahamu kwamba kuna sintofahamu ambayo inaendelea kati ya TANASHA DONNA na Diamond Platnumz, ambapo juzi kati pia taarifa kubwa ilikuwa ni kuhusiana na watu kusubiri tamko la Diamond Platnumz kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kati yake yeye na bibie TANASHA DONNA. Lakini kitu ambacho Diamond baada ya watu au waandishi wa habari kufika kwenye press conference ikawa tofauti kidogo baada ya yeye kuweza kuongelea mambo mengine ya deals ambazo amefanikisha na kuhusiana na watu kumuuliza kuhusu TANASHA DONNA na familia yake kwa ujumla, Diamond Platnumz akazikacha mic za mapaparazi, lakini kamera zikabaki zikimmulika kwa namna moja ama nyingine, kitu ambacho kwake haijawa shida, na Diamond bado anadunda na vitu kaa hizo, tour bado inaendelea. Na nikufahamisha tu kwamba siku ya jana basi kulikuwa na clip ambazo zinatembea sana mitandaoni kumhusisha Diamond ambaye anaonekana yupo Zurich akiendeleza tour yake ya Diamond Platnumz Europe Tour kwa mwaka 2020, ambapo alikuwa pale Zurich, ambapo alitembelea pia makumbusho ya ama FIFA Museum ambayo inapatikana pale Zurich, ambapo alionekana akicheza nyimbo ya Baba Lao au VPM mbele ya kombe la dunia. What a big movement na vitu kaa hizo, umeona eh? Sasa story ni kumhusisha TANASHA DONNA ambaye yeye ni baby mama wa Diamond Platnumz baada ya kutimkia Kenya akabeba kanko ketu. So Tanasha kuanzia siku mbili tatu hizi ameonekana kama vile kukwepana na mawazo ya watu ama kwenda tofauti kidogo na mawazo ya watu kuhusiana na kwamba kuhisi kwamba labda yeye baada ya kuweza kwenda Kenya kuweza ku break up na jamaa, japo haijawa confirmed, lakini ndo story ambazo zipo pia. Labda Tanasha angekuwa mtu wa mawazo sana na stress za hapa na pale, kitu ambacho amejaribu kuwa prove wrong watu kwamba hayuko hivyo, na anaonekana kwamba life goes on, life's good, umeona na maisha yanaendelea pia. Tanasha alianza kuposti video clips akionyesha kwamba yupo studio akiendeleza kutengeneza magoma na vitu kama hivyo, akiwa na yule producer ambaye aliwahi kuliamsha dude Bongo, umeona na kuweza kuliamsha kweli kweli mara baada ya nyimbo ya Harmonize back in the days hapa siku kadhaa kuweza kutolewa. Nazungumzia Uno, jamaa ambaye anafahamika kama Magix Enga kutoka 254 Kenya, na kuonyesha kwamba Tanasha anaendelea fresh na amewekeza sana katika muziki kwa namna moja ama nyingine, kwamba there is no stress na vitu kama hizo, kwamba kama vile haimshtui hivi. Ni kitu ambacho watu bado wana discuss na kuwaza kwamba hivi inaweza ikawa ni kweli kitu kama hicho, kitu ambacho bado ni kigumu sana, na wambea wanapata tabu kidogo kumuelewa bibie Tanasha kama ni kweli ameamua ku move on au vipi. Status zimekuwa nyingi sana of course kuhusiana na Insta story, ambapo wamekuwa akionyesha mambo mengi ambayo yanakuwa yanaendelea. Tunafahamu kwamba tulikuletea updates kuhusiana na zile Insta story ambazo walikuwa wanazungumzia mambo ya fitna, mambo ya nini na nini, mambo mengi sana, kitu ambacho sasa hivi imekuwa tofauti. Sasa hivi tunaona na posti clip ambazo zinaonyesha watu wakicheza ngoma yake ya Gere, akiendelea kusupport mambo yake ya kazi, umeona. Lakini pia Tanasha juzi kati, ambapo ni siku ya jana usiku, aliweza kuposti mida fulani hivi ya jioni, kuanzia mida fulani hivi ya jioni aliweza kuposti mambo mengi sana, ikiwemo swala zima la yeye kuonesha kwamba ama kuonesha uelekeo wake wa sasa unaelekea wapi baada ya breakup.
Na Tanasha kupitia Insta story yake kwenye mtandao wa Instagram aliweza kuandika mambo mengi sana, ikiwemo moja ambalo ningependa kushare na wewe pia, ni swala zima la yeye sasa hivi kuonesha muelekeo wake, yani kwamba ni vitu ambavyo yeye sasa hivi anaviangalia na kuvipa kipaumbele. Moja kati ya Insta story ambayo aliweza kuiandika, aliandika kwamba just God, me, my family and the grind, au vipi, akimaanisha kwamba anategemea ni kwa sasa ni Mungu, yeye, familia pamoja na focus zake za mambo yake na vitu kama hivyo, umeona? Yani nguvu yake anaielekeza wapi sasa hivi, umeona? Yani kushika ambacho anacho, kipaji chake, umeona? Muziki akiweka na emoji pale ya voice ama vocal, alafu na emoji fulani za kuonesha music, umeona? Kitu ambacho watu wameweza kusema kwamba huenda sasa Tanasha ameamua kufunua wazi kwamba hii hapa sasa hivi ndio focus yangu, nimeamua kufocus huku na vitu kaa hizo, kitu ambacho wengi walitarajia labda Tanasha angeweza kuonesha reaction mbalimbali, labda kuelekea katika vitu ambavyo sivyo, kuonekana labda ni mtu wa stress and some kind of na vitu kaa hizo. Lakini pia kwa mwendelezo wote basi Tanasha ameendelea kuposti Insta story, na issue kubwa ambayo inaendelea kuzungumziwa sana mitandaoni ni kuhusiana na yeye kwenda kama hii tunaweza tukaita vacation. By the way, yeah, ameamua kuchukua kama kijisafari fulani. And by the way, unafahamu kwamba Tanasha home ni Nairobi, so kaamua kutoka nje kidogo ya mji pale, akajisogeza Mombasa, hapo hapo nchini Kenya kwenye vacation yake, ambapo ameenda kuchukua ka apartment fulani hivi kula bata na vitu kaa hizo, ambapo anaonekana yupo sehemu inayofahamika kama Diani Beach Mombasa, Kenya, akiendelea kula bata za hapa na pale, akiposti picha zikimuonesha akiwa katika swimming costumes, ile mavazi fulani ya kuogelea, lakini pia Insta story yake ikichafuka mambo mengi sana ambayo watu wanahisi kwamba ni namna fulani ya kuweza kuonesha kwamba yuko sawa, there is no stress, umeona, na life goes on kwa namna moja ama nyingine. Picha aliyoiposti muda fulani hivi kama 3 hours ago ilikuwa ni kuhusiana na yeye kuwa katika swimming costume black, umeona, all black, na akaandika Diani to Est Dans Mon Coeur. Kama nitakuwa nimepatia basi ama nitakuwa nimeenda nje kidogo watanisaisha watu wenye lugha yao, lakini tafsiri yake ni kwamba kwa lugha ya Kiingereza ni kwamba Diani, you are in my heart, umeona eh? Na Diani ni kwa taarifa ni kwamba ni hii sehemu ama hii sehemu aliyofikia hii hotel na ni beach, ni hotel pamoja na beach panaitwa Diani Beach, ambapo ni hapo Mombasa, Kenya. Lakini pia picha ya pili aliandika Merci Dieu. Sawa, samahani, lakini watu ambao wanafahamu lugha ya Kifaransa wataturekebisha kuhusu pronunciation, lakini tafsiri yake ni kwamba thank you God, ambapo aliposti ilikuwa ni kama saa moja baadaye baada ya kuposti hii nyingine, na akaendelea kufanya mambo mengi sana, na alichokuja kutuambia kuhusiana na kitu ambacho hatukifahamu kuhusiana na eneo hili, basi Tanasha kupitia Insta story yake amewaarifu watu kwamba kitu ambacho labda hamfahamu, labda aliandika kwamba for those who didn't know, Diani is my second home, spent a huge part of my childhood on one of the world's most beautiful islands. Akaweka flag pale, bendera ya Kenya, akimaanisha kwamba kwa wale ambao labda hamfahamu ni kwamba Diani ni mji wangu wa pili ambao nimetumia ama nimetumia sehemu kubwa sana ya utoto wangu, yani amekulia pale na ni moja kati ya sehemu ambazo ni nzuri sana duniani, yani moja kati ya visiwa ambavyo ni vizuri sana duniani, ambapo yupo Diani Beach pale Mombasa. Vitu ambavyo vinaendelea ni vingi sana, watu wanajaribu kucomment kuhusiana na muonekano wake Tanasha, zile swimming costumes zilivyokaa na nini, wengine wana diss kwamba hakuna rukamba mzuri kule Kenya kuweza kutusababishia mambo fulani ya muonekano. Anyways, nafikiri kila mtu anafahamu bidada ama mwanamke anapokuwa amejifungua lile tumbo la uzazi la hapa na pale, kitu ambacho it's just the normal thing kwa watu ambao tunafahamu mambo ya utu uzima kidogo, sawa eh? Kwa namna moja ama nyingine. Lakini mambo yanakuwa yanaendelea mengi sana kuhusishwa na watu wanatamani sana kusikia kauli ya Diamond Platnumz juu ya hili ambalo linakuwa linaendelea, kwa sababu bado sintofahamu ni kubwa sana, na nikijaribu tu kukuweka sawa na kukukumbusha ni kwamba Tanasha ameshawa block watu wa karibu wengi sana wa Diamond Platnumz, ikiwemo mama mzazi wa Diamond Platnumz, Mama Dangote, Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond Platnumz, lakini pia ameweza kumblock hata jamaa ambaye alifanya naye collabo na ikafanya vizuri pia, one among my favorite song Lavi kama sikosea, yeah. Mbosso. Sawa, sasa unaweza kaangalia jinsi gani ambavyo issue iko serious sana sana sana, na Tanasha amezungumziwa mengi sana, lakini pia Esma amedai kwamba huwezi ukamchagulia mtu, so kama kaamua kufanya hivyo ni fresh, na anasema kwamba yeye haoni tatizo, vitu ambavyo vimekuwa vimeenda viral sana. Tulipiga story pia na Aristote, moja kati ya watu wa karibu kabisa wa Diamond Platnumz, naye hakuwa na mengi ya kuongea, lakini alimzungumzia Tanasha kwa namna ambayo yeye anaiona kwamba Ni sawa ye kuweza kuiongelea kwamba bidada kama alienda kwa jamaa labda kutafuta fame, kila mtu anakuwa anajaribu kuongea, umeona the way ambavyo yeye anakuwa anatafsiri Tanasha labda na mahusiano yao na Diamond Platnumz, lakini pia wakihusisha na mahusiano ya nyuma ambayo yamewahi kupita pia yanawapa comments kibao kwamba huenda alienda kwa lengo hili na hili. It's a movie, let's wait and see kujua kipi ambacho kitakuwa kinaendelea, nasi hatutachoka kukuletea matukio yote ambayo inabidi uyapate pia na updates zote inabidi uzipate pia kuhusiana na hili mpaka pale ambapo tutaipata kauli rasmi ya Diamond Platnumz na tujue what's going on, lazima uyapate. So hivi ndivyo ambavyo si hufanya each and every day. This is E Trending. I go by the name Kide the Best, K I W E the Best. Ukinicheck pale Instagram na Facebook itakuwa poa. Follow me, I'll follow you back, ama kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook and Twitter tunatumia @RickMediaTZ, na kupitia YouTube pia usisahau kucomment, kulike, kushare na kusubscribe @RickMedia. Ukiingia hapo itakuwa fresh pia. E-Trending ni kila siku, so kaa karibu na kurasa zetu na akaunti yetu ya YouTube ili kuwa wa kwanza. Na maana kusisitiza every day kwamba inabidi usubscribe. Mimi naitwa Kide the Best one more time. Big shout out to my producer the Baddest Mo. I'm out.